Akizungumza na wenyeviti wa bodi hizo katika kikao cha dharura, Mheshimiwa Rashid amesema ushirikiano huo pia uhusishe ziara kati ya ofisi zao ili kuleta mabadiliko ya kiutendaji.
Kwa sababu mtu akishakuchaguliwa anahisi nimechaguliwa katika ile taasisi na jukumu langu lipo pale, namalizia mambo yangu pale. Na watendaji wakuu wale wa taasisi jukumu lao ni kuona kwamba keshachaguliwa mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri keshamchagulia wajumbe wake, kama wajumbe wameingia kwa nafasi zao maalumu wakishatimia, basi huwa tunasubiri mkutano kesho ndio unakwenda kuijua ile taasisi. Lakini la pili, inawezekana kwamba mara nyingi ukishaijua ile taasisi, basi kiungo na wizara kinakuwa kigumu. Inaweza ikachaguliwa bodi ikakaa miaka mitatu mpaka inamalizika, lakini kule wizarani haijajua kukoje, wala haijajua namna gani tunaweza tukashirikiana tukafanya mambo mengine ambayo michango ile ingeweza ikaisaidia upande mwingine.
Aidha, waziri huyo amezikaribisha bodi hizo kuwa ofisi yake iko tayari kupokea ushauri wa kikazi muda wote kwa lengo la kufanikisha maendeleo ya wizara. Wakichangia katika kikao hicho, wenye viti mbalimbali wa bodi wakiwemo mwenyekiti wa bodi ya utangazaji na wengine wamesema wamefurahishwa na kikao hicho kwani kitaleta mabadiliko makubwa, pamoja na kumshauri waziri kwamba awe na tabia kukutana kila baada ya muda kuendeleza kikao hicho.
Unajua ule uzito wa ile kazi na ule uzito wa ile dhamana, nikahisi mimi peke yangu siwezi kuibeba. Lakini mara tu ulipoanzisha ukatuzindulia bodi, ilifanya vikao, nikaonana na wafanyakazi section kwa section.
Jaribu kuzingatia ile misingi iliyokuwa sisi ipo, na hatutokwenda nje ya mipaka yetu, kwa sababu mipaka yetu tutakuwa sisi tunaijua. Ni hilo tu langu mimi.
Lakini nashukuru sana kwamba
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.